Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Klabu ya soka ya Aston Villa pamoja na klabu ya Arsenal zinazoshiriki ligi kuu nchini England, hatimaye siku jana tumeshuhudia zikicheza mchezo wa kirafiki ambapo mchezo huo hawakutaka urushwe katika chombo chochote kile cha soka duniani, ambapo alikuwa ni moja kati ya maandalizi ya kurejea kwa msimu wa ligi kuu ya nchini England, ambapo ifahamike tuliona mchezo huo ulikuwa ni mzuri sana kwa upande wa wachezaji wa Aston Villa kwa sababu waliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-2, ambapo ifahamike tulishuhudia Arsenal waliweza kuchezesha kikosi kazi. Pia tumeshuhudia mchezaji mpya wa Arsenal anaofahamika kwa jina la Willian ameweza kucheza katika mchezo huo. Pia tumemshuhudia Mesut Ozil baada ya kukaa nje kwa muda mrefu siku ya jana ameweza kupata nafasi ya kucheza mchezo huo, ambapo tuliona magoli ya Arsenal mawili yote yakipachikwa na Pierre Aubameyang ambaye amekuwa na mchezo safi sana kwa siku ya jana, ambapo magoli ya Aston Villa yameweza kupachikwa na washambuliaji wawili, ambapo ifahamike magoli hayo yalikuwa ni moja kati ya magoli tishio sana kwa siku ya jana, ambapo tuliona klabu ya soka ya Aston Villa waliweza kujipatia bao lao la kwanza kupitia kwa Brazil Douglas Luiz. Pia magoli mawili yakafungwa na Jacob Ramsey ambapo ni kijana chipukizi huyu na tumemwona akiwa na mchezo safi sana. Lakini kwa upande wa mchezaji wa Kitanzania Mbwana Ali Samatta naye pia alikuwa ni miongoni mwa kikosi kilichoanza na alikuwa na mchezo safi sana siku ya jana, ambapo alisaidia timu yake ya Aston Villa kupata ushindi wa goli 3-2, na pia tuliona aliweza kutoa assist mbili za magoli, huku Jack Grealish naye pia ni miongoni mwa wachezaji ambao walimisi mchezo wa jana kwa sababu yupo na timu ya England kwa sababu ya ile mashindano ya UEFA Nation Champions League. Kwa hiyo tumeona kwa sasa kikosi hicho kinaongozwa na Mbwana Ali Samatta pamoja na wachezaji wengine kama wakina Drinkwater. Pia tumeona wachezaji wapya nao pia wakiwa sehemu ya kikosi cha kwanza cha Aston Villa, ambapo tulishuhudia jana Mbwana Ali Samatta kutokea Tanzania naye ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na kiwango safi, na tumeshuhudia klabu ya Aston Villa wameweza kuibuka na ushindi wa goli 3-2 dhidi ya Arsenal. Na tunajua kabisa mechi ya mwisho tena tulishuhudia Arsenal aliweza kukaa goli 1-0 dhidi ya Aston Villa katika mchezo wa ligi kuu nchini England ambapo ulichezwa pale Villa Park. Kwa upande mwingine tunaona huu ni mchezo wa pili kwa Aston Villa kucheza, kwa sababu tuliona mchezo wa kwanza walicheza tena na Birmingham City, lakini waliweza kuibuka na ushindi wa goli waliweza kudraw 1-1, bao likipachikwa na Mbwana Ali Samatta. Siku ya jana wameweza kucheza mchezo wa pili kuelekea kwa mchezo ule wa Premier League, ligi ya England, basi wameweza kujiandaa vikamilifu. Kama wameweza kuifunga Arsenal, basi kuelekea katika michuano hiyo watakuwa na mchezo safi sana. Asante kwa kuwa nasi, tudondoshe maoni yako kutokana na kiwango kinachoendelea kuonyeshwa na klabu ya Aston Villa, bila kusahau kumtakia mafanikio Mbwana Ali Samatta. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.